Asia. Asia. Unanitafuta na wewe. Hapo umefuata nini? Kwa mpenzi wangu umefuata nini? Nakuuliza, kilichokuleta hapo ni nini?
Dola, nimemkuta shemeji yuko hapa peke yake analia. Sijui shida nini. Atakuwa na njaa huyu.
Kumbe ni kweli nilichokuwa nakifikiria. Kuwa wewe na Asia mna mahusiano. Nakuuliza, umekuwa mama yake mzazi wa kumfuta machozi, kumbembeleza, mama huruma wewe, si ndio?
Mimi sio mama yake. Sema nilikuwa namuuliza tu ana shida gani.
Mimi niliyomwacha hapa ni mjinga.
Ina maana Dola, wewe lengo lako nisipate mtu yoyote wa kunifariji.
Konki, pita hapa tuondoke. Pita hapa. Baby, pita hapa tuondoke. Baby, pita hapa tuondoke bwana. Wewe naye una hasira. Nikuta nyumbani.
Sasa mama anasumbuliwa na nini sasa? Ndio maana nikakataa. Mama, hivi vitu havikuhusu, usiviongelee ongelee. Usiviguse guse. Sasa uona sasa.
Shemeji, mapenzi amekushinda. Haya, ushamuua hadi mtoto wa watu.
Wewe una tuzo.
Naomba nikuulize swali moja. Umefaidika nini toka umuue Sumaya?
Mimi nakuheshimu na vile vile nje ya kuheshimu mimi nakupenda. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Huo mdomo una vitu vingi vya kuzungumza. Usizalishe mate kwa ajili ya kulopoka lopoka ovyo ovyo. Wewe unahisi unachokizungumza uko sawa? Uko na haki ya kuzungumza swala la mapenzi yangu kwangu mimi? Penzi langu linakuhusu nini wewe? Nishindwe, nisishindwe? Wewe ni mzazi wangu. Wewe anakuangalia nini?
Umeamini kwamba mapenzi hayana utoto wala utu uzima? Na mapenzi haangalii pesa wala majumba, magari.
Umeshindwa kufanya kazi yako ambayo imekuweka hapa mjini, kwenda kuokota makopo, kuuza huko. Kazi tu ni kukaa ndani, kulala ndani hapa, unakunya, unakula bila kazi yote ya muhimu. Malipo yake ni kuwa snitch, kuwa mbea, si ndio? Unaongea vitu visivyo kuhusu. Unahisi uchumba wangu au ndoa yangu wewe inakuhusu nini?
Kwani uongo shemeji? Wasi una hela, wasi una majumba, wasi una magari. Aya, vimekusaidia nini kwenye mapenzi?
Natumaini majibu ya swali langu yamepatikana. Haya, niambie, utanidanganya nini tena? Au utaniambia kitu gani ili niweze kukuelewa? Asia, unanitaka nini mimi? Au unaitaka roho yangu? Sokoni wanaume wapo, kanisani wanaume wapo, msikitini wanaume wapo, vituo vya mabodaboda wanaume wapo, barabarani wanaume wapo, kwenye vituo vya daladala wanaume wapo, kwenye vituo vya bangi, yani hao wala vishoya, wanaume wapo, tena wamejaa ko.
Siku wakati wangu ukifika nitampata anayenistahili, na hata hapa nyumbani atanifuata.
Wewe umezunguka kote, umeona mume wangu mimi anafaa kuwa na wewe, si ndio?
Wewe unaniuliza kama mama yangu, baba yangu, mama Sumaya, baba yake Sumaya, au nani yake na Sumaya, au wewe nani yake Sumaya? Eh? Wewe yani umejivika blanketi gani ambayo yani inakutuma kwa hiyo kuniuliza chochote kitu?
Shemeji, mimi nakuuliza kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Pesa, majumba, magari havisaidii kwenye mapenzi. Umelifahamu hilo. Ni kitu gani kingine nikusaidie kufahamisha?
Konki ana pesa, Konki chokolaa, maskini. Aya, wewe tajiri, unaua mtoto wa watu. Manake nini?
Ninahisi kilichokuleta ni hicho. Nashukuru kwa ujumbe wako, nimeusikia. Naomba uondoke.
Nijibu kwanza.
Kilichokuleta umeshakifikisha au? Nimekuelewa na nimekusikia, naomba uondoke.
Wewe niache tu shemeji, niendelee kumpenda mdogo wako.
It's very bogus, kunguru mweusi nyama ya tako wewe. Shemeji, ninaomba niendelee kumwa mdogo wako. Pumba, afu wewe.
Dola, punguza wivu. Unahisi mimi natoka na Konki?
Yaani sio kutoka, ninahisi utakuwa una ujauzito wa Konki. Mume wa mtu unakaa naye polini, jicho unatupia kule, mwili unatupia Kariakoo, kifua nacho unakitupia Manzese. Kweli ulivyokuwa una hata aibu. Nilikuwa namfuta machozi.
Lakini Dola,
Ishia hapo hapo. Lakini nini? Lakini nini? Sehemu ulipokuwa umekaa nyasi zote zimeisha. Unahisi mimi nisingetokea? Ni kitu gani ambacho kingekuwa kinaendelea pale? Jamani, Konki maskini wa kwangu, Konki mtoto wa kwangu, Konki asiyekuwa na nguo wa kwangu. Wewe ni kitu gani kimekuvutia kwa Konki kama sio kuniharibia uchumba wangu?
Akili yangu ilikuwa si kutoka na Konki. Akili yangu ilikuwa ni kwa ajili ya kumfariji kwa matatizo yanayomsibu.
Asia, narudia tena, fungua masikio yako na unisikilize. Fanya chochote utakacho, fanya lolote utakalo, cheza kokote utakapo wewe, lakini sio kwa mume wangu. Mbona niangalie?
Yaani afadhali wewe unayekunywa maji yakapita katika koromeo yakashuka yakatuama tumboni, na unayetazama video kwa lugha ya kuvuna tabasamu na furaha na ukalivuna. Hivi unapataje mamlaka au uwezo wapi, nguvu wapi ya kunywa maji na huku mama yako yuko hospitali?
Nishindwe kunywa maji kwa nini? Ambaye yupo hospitali si mama? Au hayo malazi mimi ndo nilimpatia kwamba mama umwa uende hospitali?
Hivi unahisi mwanzo wa kosa ni nani ukizungumza kitu kama hicho hapo? Yaani mwenye kosa ni nani?
Chanzo ni wewe uliyemuua mkamwana wake. Hivi unahisi usingemuua mkamwana wake mama angekuwa hospitali?
Sangekuwa pamoja na sisi.
Hivi unahisi Asia asingekuwa anapafahamu hapa nyumbani kwangu mimi, mama angekipajua hapa au mama angemkuta haya? Lengo ni kwamba we baada ya kumfikisha hapa Asia ndio ukampa mamlaka mpaka kwenye familia. Sijui wewe na Asia mlikula mkataba gani, mlikubaliana nini ambacho mimi sikifahamu tofauti na kuishi hapa. Mpaka imefika hatua Asia anakuwa na mamlaka ya kumchukua mzazi wangu kumleta hapa nyumbani, si ndio? Ipo hivi, mama anapaswa kupelekea chakula hospitali. Fanya juu chini, mpelekee chakula.
Yaani mimi nimpelekee mama hospitali kwa sababu mimi ndo nimemsababisha na maradhi?
Hivi ni mama yako, ni mama yetu sisi eh?
Sawa, ni mama yangu, lakini mimi sijamfanya aumwe.
Sasa kama ni mama yako, ina maana huwezi kuwajibika kwa jambo lolote linalomhusu mama yako. Hiyo kisukari, hiyo pressure ni maradhi ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi sio kisukari wala pressure. Unapaswa kulifahamu hili. Mama ni mama yetu sisi, sio mama yangu mimi Kapipi tu peke yangu. Yaani mimi niende jikoni nipike chakula, niandae, nimpelekee mama yangu hospitali, alafu wewe umekaa hapa nyumbani, alafu ni mtoto wa kike. Wewe dola dola.
Kusemesha tu ukweli, mi jikoni nitaingia, nitapika vizuri, lakini kumpelekea mama chakula hospitali sahau.
Ninachokitaka ni muone Dola hapa. Umekuja naye unagonga, unaingia kwenye kizingiti hicho, unagonga mlango, umemshikilia Dola mkono, unakuja naye hapa. Vinginevyo mimi na wewe hatutaelewana. Sasa kama ameenda kwa ndugu zako, kwa nini wewe usiende kutafuta kwa ndugu zako? Si unawajua ndugu? Umeshindwa kwenda kuangalia? Kwa hiyo mimi nitoke hapa niende nikatembee kwa shangazi yako, kwa mjomba wako, si kwa mama yako mkubwa, si mama yako mdogo. Wewe umekaa tu, unangoja nini hapa? Nenda kamtafute Dola. Sitaki kusikia maneno mengine. Kwanza unavyosema ndugu, ndugu gani anayemijali nyie? Toka baba yenu alivyofariki, nilishawahi kumwambia kwamba kuna ndugu yenu aliyokuja hapa, mjomba au shangazi au nani alishakuja hapa? Urafiki ulishaishia pale baba yenu alipofariki. Wewe unavyosema kwamba labda ameenda kwa ndugu, ndugu yupi anayemthamini nyie au anayemijua nyie? Kapipi, sitaki unipande kichwani. Ninachokitaka, namtaka mwanangu Dola aje hapa. Ndugu gani siku ya msiba hapa mliona kuna ndugu yote aliyekanyaga hapa kumzika baba yenu? Na kuangalia tu sasa hivi tunasema mama sijui kaenda kwa bibi, sijui kwa shangazi, sijui kwa nani. Wewe uliona hata mmoja hapa? Toka baba alivyofariki mpaka tumemaliza msiba, ulimuona nani hapa aliyekuja? Mimi nahangaika na mimi nyinyi wenyewe, mimi ninavyohangaika, nahangaika, nauza nyanya, nauza vitunguu, nauza nyanya, nauza hiki, si kwa ajili yenu. Kuna ndugu aliyenisaidia mimi hata mmoja?
Mama, naona umefika mbali. Si unajua unaumwa mama yangu.
Sio nafika mbali, umeniuzi kwa sababu wewe mwenyewe unaona nimehangaika na wewe mpaka umekuwa, mpaka umefikia maisha hayo. Kuna ndugu aliyenisaidia mimi? Leo unakuja kunitibua kuniambia kwamba eti kuna ndugu, ndugu, ndugu gani uliyemuona wewe? Wewe usipomfuatilia mdogo wako, amfuatilie nani? Kamtafute Dola.
Utampelekea mwenyewe.
Ngoja kwanza. Nimekusikia vibaya.
Wala hujanisikia vibaya, umesikia vizuri tu. Sema masikio yako itakuwa dishi limeyumba.
Kiti na maji ya kunywa pamoja na TV ndio ninavifananisha na mama yako mzazi ambaye amekubeba miezi 9 tumboni. Nisikilize mdogo wangu, najua akili zako hazijakomaa. Mpende sana mtu kwenye matatizo, mjali sana mtu kwenye matatizo, sio muda wa furaha. Mama yako aingia leba akaweka roho yake rehani, ujue. Mama yako huyo huyo ujue amepigwa panga na baba yako ujue, kwa sababu yako wewe ujue. Mama yako huyo huyo unayemdharau leo hii yuko hospitali, huwezi kwenda kumwangalia wala kumuona. Amenusurika kuchinjwa tumbo lake katika vipande vipande kwa ajili ya wewe utoke duniani ujue. Mama yako huyo amekula ili ule ujue. Umemnyea mama yako tumboni ujue. Alafu leo hii unasema kwamba huwezi kwenda kumuona. Dola, sikiza mdogo wangu ujue. Mimi simaindishagi vitu kama hivyo ujue.
Utanifanya ngoje, una cha kuzungumza kwenye hili jambo kama hili. Mama ni mama ujue. Dola, sikiza mdogo wangu ujue. Mimi naukanya ujue, unapoteza maneno ujue hayo. Mama ni mmoja duniani ujue. Mzazi ni mmoja tu. Yaani akifa yule pale hakuna mzazi mwingine atakayepatikana kama mama yako. Watapatikana mama yako mdogo, mama zako wakubwa, lakini sio mama mzazi ujue. Usifananishe maisha ya Sumaya na mama yangu, ni vitu viwili tofauti. Sema nioe, naweza nikaoa zaidi ya wanawake 20 nikajaza hapa ujue. Lakini siwezi kuishi na mama zaidi ya wawili, ni zaidi mmoja tu ujue. Nimekwambia hivi, nyanyuka hapo ulipo, kaandae msosi wa mama mpelekee. Basi sina mjadala mwingine.
Kama mimi ndo nilimsababisha mama malazi.
Umemtoroka kwa sababu ya uhuni wako. Unafikiri nimesahau au?
Si ndo mpelekee hicho chakula ili mama apone.
Nisikilize mdogo wangu. Yaani hili jambo sio la kuwekea mjadala. Mama yetu ni huyo aliyebakia, mzazi wetu aliyebakia hapa duniani. Tunapaswa kufanya juu chini aweze kupona, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Umeelewa? Na ukiendelea kubisha mdogo wangu, sikiliza, hili sio ombi. Yaani hili sio ombi, ni amri. Nyanyuka hapo ulipo, nenda kapike pale. Andaa msosi, peleka hospitali. Mama apate kula. Umeelewa? Najikuta mzuri piskali, huwezi kwenda hospitali, si ndio? Mama yako alikuwa mzuri zaidi ya kwako wewe, zaidi ya kwako wewe mara 10. Na ndio maana baba yangu akampenda na akamuoa na akakuzaa wewe. Asingekuwa mzuri mama yako, wewe usingezaliwa wewe. Lakini leo wewe unambeza, au sio? Wewe mdogo wangu, sijui saa nyingine akili unaziachaga wapi wewe? Yaani bila shaka akili utakuwa unaziacha kwenye kanda mbili unazozivaa.
Siku hizi hauna mdomo wa kuongea mpaka ufinye wenzako. Au mimi nimekuwa binamu yako? Yaani unanifinya. Mdomo una? Huwezi kuita Dola nikakusikia. We naona mazoea yanazidi, si ndio?
Hiyo ni ishara ya kumshtua unayempenda.
Sasa sikiliza. Huu mwili wangu sio wa kushikashika ovyo ovyo. Hiki ulichokifanya leo sitaki. Iwe mwanzo na mwisho. Tena uishie hapa hapa. Eti ishara ya umpendaye. Hivi ukijiangalia unajua kupenda eh? Au kisa unajua kuongea sana eh?
Lazizi, nisamehe kama nimekukosea. Naona umependeza. Unaenda wapi?
Kwa hiyo siku hizi mimi nikitaka kutoka nikuage. Wewe umekuwa mamangu, babangu au kakaangu. Kwangu wewe umekuwa nani? Mpaka nikwambie mimi niende sehemu fulani fulani. Ili unisaidie nini?
Mimi sio mzazi wako. Lakini umesahau kama nakupenda. Unakokwenda huko, mimi na wasiwasi unapokwenda. Naomba tuongozane. Wewe uwe mbele, mimi niwe nyuma, ili nihakikishe usalama wako.
Nini? Yaani wewe uende na mimi. Sina kutosha? Mimi nitembee na mtoto kama wewe barabarani. Hivi watu wananichukuliaje mimi? Sio watanichukulia mimi ni chizi, kichaa kabisa. Nitoke na Konki, mtoto nimemshika mkono. Ha! We Konki, mbona huna hata aibu? Sasa hivi nimegundua nilivyokuwa nakupenda wewe, nilikuwa nakuharibu. Huo umri wako unabidi uende shule, sio kulandalanda mitaani wala kujifanya mwalimu wa mapenzi.
Dola, kwa hiyo Unaenda kwa mpenzi wako yule ulioniambia?
Kila swali lazima liwe na jibu. Hata ukimya ni moja ya jibu. Jiongeze.
KAPIPI OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii KAPIPI OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome KAPIPI OG.